Mke wangu, mbona ni kama ndoto, mwanamke mmoja.
Shemeji yangu, nashukuru sana kwa kupata nafasi azimu kama hii ambapo naweza nikakaa face to face kuzungumza na wewe mawili matatu, na bila shaka leo ni kama siku special ambayo Mungu alizamilia mimi na wewe tuweze kuzungumza pamoja.
Usijali shemeji, hata mimi mwenyewe pia nilikuwa natafuta nafasi ya kuzungumza na wewe. Ila pia ni vizuri kuwa huru, kuwa na amani, unaweza ukazungumza chochote kile.
Wewe na mke wangu ni watu marafiki sana, bila shaka kuna mambo mengi ya siri ambayo nyinyi mnaambiana. Okay. Lakini kabla sijaendelea, nataka nikupe story moja. Hiyo story inahusu mtu mmoja kwenye Biblia, kwa sababu mimi ni msomaji mzuri sana wa vitabu vya dini. Anaitwa Samson. Samson alikuwa anatoka kabila jingine, lakini akalazimisha kumwoa msichana anayetoka kabila jingine. Na hilo kabila yalikuwa ni makabila adhimu, yani yanayogombana, yenye ugomvi wa asili. Yani kama leo tuongelee labda Masai na Mang'ati, ndivyo ilivyokuwa. Sasa huyu bwana Samson alivyokuwa amempenda sana Delila, akalazimisha wazee wakakataa, akalazimisha kufuata taratibu kadhaa, lakini watu wakakataa. Yeye akafanya maamuzi ya kumuoa kwa lazima Delila. Delila baada ya kuolewa na Samsoni alikuwa ni mtu wa kumpeleleza sana kujua siri ya nguvu za Samsoni zinatoka wapi. Alifuatilia kujua siri za nguvu zake zinatoka wapi, na kwa mapenzi makubwa aliyokuwa nayo Samson kwa mpenzi wake, Samson alifunguka akamwambia kweli kwamba siri ya nguvu zangu inatoka katika nywele zangu. Endapo kiwembe kitapita katika kichwa changu na kuzikata, automatically zitakuwa na nguvu. Udhaifu wa mapenzi ukajidhihirisha kwa Samson kumpa siri ya maisha yake. Baada ya yule mke wake kujua hilo, ndipo siri nyingi zikagundulika. Kumbe yule mke alikuja kwa Samson kuwa mke wake, lakini kwa ajili ya kupeleleza kujua asili ya nguvu zake. Baada ya siku kadhaa, mwanamke akamnyoa nywele na Samson akawa hana nguvu tena. Samson akavamiwa na maadui wa kabila lile lile la Delila, wakampiga wakamuua. Kwa hiyo udhaifu wa Samson kueleza siri zake ndio uliosababisha kuondoa maisha yake. Hadithi hii nilikuwa na lengo la kukwambia shemeji yangu, kwa sababu nina jambo moja ambalo mimi binafsi nimelisubutu kwa mke wangu. Siri zangu mimi za kumpenda yeye, kumpenda kiasi gani mpenzi wangu, hazikuwa tena siri, zilikuwa wazi tu kwa mke wangu. Alijua nampenda kiasi gani, akajua udhaifu wangu, kwa nini nampenda. Mke wangu anajua kwa nini nampenda. Mke wangu anajua, mke wangu anajua ndani nje kwenye moyo wangu kuna nini. Anajua nampenda kiasi gani, na kupitia udhaifu huo ndio ameitumia kama silaha kuninyanyasa mimi. Wewe ni rafiki yake, unajua mambo mengi sana kuhusu mke wangu. Mke wangu ana wanaume wengi sana sana. Kuna bwana mmoja aliniambia anaitwa Kitimu, yeye mimi nikamdanganya kama kakake. Alifunguka siri nyingi sana kwamba yuko na mahusiano na mke wangu. Huu ni mwaka wa 3. Niliumia, sio huyo tu. Nimefumania message nyingi sana nikanyamaza. Lakini hata bodaboda ambaye namtumia kwenye familia hii kwa ajili ya yeye kusaidika kwenye kazi mbili tatu, bado alitembea naye. Shemu, naomba unisaidie kitu kimoja. Nahitaji kuokoa ndoa yangu. Nampenda mke wangu, sitaki kuachana naye. Naomba uzungumze naye.
Siri za boda boda kwenye vumbi la mtaa, wanapekeka wake za watu.
Naipenda ndoa yangu shemeji, naipenda ndoa yangu, sitaki haribike. Nampenda mke wangu, naomba unisaidie shemeji yangu, please.
Shem, samahani, usinipigie magoti. Mwenye haki ya kupigiwa magoti ni Mwenyezi Mungu peke yake. Usifanye hivyo.
Please shemeji yangu, naomba unisaidie. Napiga magoti kwa sababu wewe na mke wangu ni marafiki, tunapeana siri nyingi, unaweza ukaniokolea ndoa yangu. Ongea na mke wangu, sitaki kuivunja ndoa yangu, sitaki kumpoteza mke wangu. Nimeoa ndoa ya Kikristo, sijawahi kutarajia nitakuja kumwacha. Niliamini nitakufa naye mke wangu. Please, shemeji, please.
Sawa, nimekuelewa. Nitajaribu kuzungumza naye na hatakuelewa tu.
Kabisa kabisa. Kwenye geti lililofungwa na taa za mbalimbali, wanaacha alama.
Hello. Sawa.
Kwani sasa hivi saa ngapi?
Saa 11 jioni.
Saa 11? Usiniambie nimelala muda mrefu sana.
Ndio Shem, umelala muda mrefu kweli yani.
Okay. Bila shaka muda umeenda sana. Sasa isije ikatokea shida kwa mume wako. Mimi nadhani ni muda mzuri sasa kurudi nyumbani ukampikie mume wako.
Shem, kwa bahati mbaya mimi sina mume, sijaolewa.
Hujaolewa?
Shem, si kila mwanamke ana bahati ya kuolewa. Kwa sisi wengine tunatamani hata kujishikisha kwenye ndoa za watu.
Sio kila mwanamke anapata bahati ya kuolewa. Huu msemo nimewasikia wanawake wengi wakisema, lakini mimi ninachojua kila mwanamke anastahili kuolewa na ni haki yake. Oh, ndio maana wanawake walio kwenye ndoa wanaongoza kwa kuwastiri vijana walio single. Yaani wale walio single wanajishikiza kwenye ndoa zetu. Okay. Muda umekwenda sana, mimi nafikiri unaweza ukaenda.
Sawa Shem, mimi naweza nikaenda.
Mlango wa roho, naona kivuli umebeba moto, lakini si wa kuzimia. Unapoketi chini, nafsi yangu inafifia. Punguza tamaa na kusihi sasa, mapenzi yako kama sumu yanazungusha. Temptation, oh temptation, unavunja moyo kwa viboko vya passion. Temptation, hiyo ni shida yangu, usimshawishi mdogo wangu.
Ah, karibu.
Asante Shem, za saizi.
Salama tu, za huko?
Salama. Samahani Shem, nimemkuta Mona.
Mona ameniacha hapa akisema anakuja kwako kusuka. Wewe unakuja kuniuliza Mona yuko wapi? Mona
Amesema kuwa amekuja kwangu kuja kusuka.
Mbona naona ni maswali mengi yanayohitaji majibu mengi zaidi. Yaani hayupo kwako.
Basi itakuwa tumepishana tu njia, hamna shida.
Sikiliza. Ameondoka hapa asubuhi na sasa nikiangalia ni saa 6 mchana. Maana yake kuna masaa 5 katikati. Vipi? Yaani huu mtaa wote tunakaa hapa, inaweza ikachukua masaa 5 kufika kwako. Kuna kitu unanificha na unakijua exactly kabisa. Yule ni rafiki yako. Sasa naomba nipate ukweli kutoka kwako.
Hamna kitu Shem.
Hebu sikiliza. Katika siku ambazo nimechafukwa, mojawapo ni leo. Naomba uniambie ukweli, unajua nini kuhusu mke wangu? Una taarifa ipi kuhusu mke wangu? Amekwenda wapi? Kwa nani? Kufanya nini?
Hapana.
Nikwambie kitu. Uko ndani kwangu, uko kwenye maya yangu. Nikiamua kukuua kwa sababu ya vitu ambavyo unaficha moyoni mwako, huwezi kuongea na mimi, hakuna atakayejua. So I will kill you unless you tell me the truth. Ongea ukweli.
Sawa Shem, nitakwambia kila kitu. Kila kitu.
Mungu niokoe, Mungu niokoe, nisichukuliwe, nisichukuliwe.